Habari kwa utendeti kutoka maeneo yote ya Dagoretti. Hizi ni habari za Mtaani Radio.
Na tumai ubora wa afya mpenzi msikilizaji, hujambo. Hizi ni habari za Mtaani Radio. Majira ni ya saa 1. Samahani kwa kukuletea taarifa hizi kwa kuchelewa. Jina langu ni Evans Isohe. Afisa wa CDF Sylvester Omolo ametoa mkataba wa ujenzi wa madarasa 4 ambayo yanatarajiwa kujenga katika shule ya upili ya Ndurarwa. Mwanahabari wetu Shamsi Faisal alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mradi muhimu wa ujenzi wa madarasa umezinduliwa ili kukabiliana na mahitaji ya dharura ya shule ya msingi Ndararwa. Mkuu wa NGCDF Dagoretti Kusini, Sylvester Omolo, ametembelea shule hii ili kukabidhi wakandarasi ujenzi wa shule hiyo, akisisitiza kuwa Ndararwa ndiyo shule kubwa zaidi nchini Kenya ikiwa na wanafunzi zaidi ya 6,000.
Thank you. My name is Sylvester Omolo, NGCDF, Dagoretti South. And today we are here basically to hand over the site to the contractor. And why we are doing that today is because we are doing an extra 4 classes for Ndurarwa Primary School. As kama mnaweza elewa vizuri, Ndurarwa Primary School kwa sasa hivi ndio shule kubwa zaidi nchini Kenya. Iko na watoto karibu 6,000, over 6,000 children. Na hiyo inamaanisha unapata karibu kwa kila darasa unaweza pata hata iko na watoto kuliko zaidi ya watoto 200 kwa kila darasa. Sasa imekuwa changamoto kwetu sisi, na imekuwa changamoto kwa Mheshimiwa John Kiarie kuhusiana na hii shule ya Ndurarwa Primary ili tuweze to decongest.
Kupitia ushirikiano na Foundation ya Riziki na mbunge John Kiarie wameweza kujenga madarasa 18. Hata hivyo, hiyo haitoshi, bado kunahitajika zaidi ya madarasa 65 kuepuka msongamano wa wanafunzi katika darasa.
Hata ukiangalia through initiatives za partnership, Mheshimiwa John Kiarie aliweza ku come up with some donors who wameendelea kumaliza vilasi zingine hapa. Yes, hizo ukipiga hesabu vizuri tuna need darasa 65, na hata tukipata hizo darasa 65 itamaanisha tutakuwa na watoto 70 kwa kila darasa. So kwa hivyo hata bado hizi zenye tumetengeneza kwa saa hii si ati zitaweza kurahisishia kazi ya mwalimu na hata watoto wakiwa darasa. Hii kazi tumefanya leo ya handover and launch of madarasa, Mheshimiwa John Kiarie ndiye alikuwa awe hapa siku ya leo, lakini akakuwa ameshikamana kidogo na kazi, kwa hivyo hakuweza kufika, kabidi nimwakilishe. Launch tutafanya siku nyingine, na pia ukiangalia alikuwa hapa wakati wa kulaunch ile Ndurarwa High, hizo madarasa ambazo pia bado zinaendelea kuongezwa. So ukiangalia Ndurarwa High School is a site, ni shule na ni site kwa sasa, na ni kwa sababu ya uongozi wa Bwana John Kiarie.
Mradi huu unalenga kupunguza msongamano na kuboresha ubora wa elimu katika shule ya msingi Ndurarwa. Nikiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Shamsi Faisal.
Wananchi wamejitokeza kuelezea maoni yao kuhusiana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya kutangaza NGCDF kuwa kinyume na katiba. Wakiongozwa na wakazi wa Riruta, Dagoretti ya Kusini, wamesema kuwa NGCDF ni ya maana katika uendeshaji wa miradi mbalimbali na katika ujenzi wa madarasa shuleni. Wengine wakiongeza kuwa ufadhili huu pia husaidia katika kusomesha wanafunzi wanaotoka katika familia ambazo hazijiwezi. NGCDF imekuweko kwenye operesheni tangia mwaka 2003. Haya ni baadhi ya maoni ya tuliozungumza nao.
Peke yake.
And every financial year. Naweza peana mfano, kwa mfano Dagoretti hii. Out of the 12 schools zile ambazo zilijengwa Nairobi mzima, 6 of them zimetoka Dagoretti, sub county ya Dagoretti. Meaning CDF works. Even today vile tunaongea na wewe leo hii, tunaenda kulaunch madarasa pale Ndararwa. Madarasa 4.
So vitu ni mbili. Nakubaliana na ile proposal ambayo inasema ya kwamba hizi mambo zote, pesa yote ya bursaries na nini ziwekwe katika kikapu yote, na kila mtoto aweze fanya nini, aweze kuapply na kuje pale.
My name is Juna Cheng and I'm opposing the ruling because CDF is somehow influences learners, kwa sababu the classrooms are being built, school project.
Mimi naitwa Paul. Venye wanasema story ya kutoa NGC za bursary, waziunganishe zote, wapeleke kwa mashule, education ikuwe free.
Baadhi ya waadhiri wa vyuo vikuu wamekamatwa na maafisa wa polisi wakati wakiandamana katikati mwa mji mchana. Waadhiri hao kutoka muungano wa waadhiri katika vyuo vikuu KUSU na UASU wamekamatwa wakati wakiandamana kuelekea katikati mwa au kuelekea katika majengo ya bunge wakitaka kukutana na waziri wa elimu wana wa fedha na kutoa malalamishi yao. Polisi wametumia vitoa machozi kuwatawanya huku wakitumia nguvu za kuwakamata baadhi ambao walikuwa wamebeba mabango. Hata hivyo, katibu wa KUSU Constantine Wensonga amewataka waadhiri hao kutolegeza kamba katika mgomo huo, akiwataka waadhiri wote nchini kuendeleza mgomo. Shughuli za masomo zimekatizwa katika vyuo vikuu baada ya chama cha waadhiri kuanza mgomo wao tarehe 17 mwezi huu, wakilalamikia serikali kutotekeleza mkataba wao wa mwaka 2021 2025. Kwingineko, wakazi walioko katika barabara ya Parthenius kuelekea Kirigo katika wadi ya Mutuini wamemtaka MCA eneo hilo kuweka mpango wa kuweka matuta katika barabara hiyo. Wakazi hao wanasema ajali za kiholela hutokea katika barabara hiyo kutokana na ukosefu wa matuta. Wanaongeza kuwa baadhi ya magari na hata tuktuk zinakwenda kwa mwendo wa kasi na hivyo kusababisha ajali, ikizingatiwa kuwa wakazi wengi wanaishi katika barabara hiyo, jambo linalopelekea wengi wao kuvuka kutoka sehemu moja hadi nyingine. Vilevile wameitaka idara husika kuweka alama za barabarani haswa karibu na shule zilizoko karibu kama vile Kirigu ili kuwapa wanafunzi wakati mwafaka wa kuvuka wakati wakiingia na kutoka katika shule hiyo. Hayo yakijiri, wahudumu wa bodaboda wametakiwa kuwa waangalifu barabarani wakati wakiendeleza shughuli zao za kila siku ili kupunguza au hata kutokomeza ajali za kizembe zinazotokana au zinazotokea barabarani. Hii ni kutokana na ajali ya Jumapili ambapo wahudumu wawili wa bodaboda waligongana katika barabara ya Kinyanjui. Ajali hiyo ilitokea mapema saa 4 Jumapili, mhudumu mmoja akijaribu kukwepa lori na kugongana na mwenzake katika upande wa mbadala. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, ingeweza kuepukika iwapo mhudumu huyo wa bodaboda angefuata sheria za barabarani. Hizi ni habari za Mtaani Radio, majira ni ya saa 1. Taarifa hizi zifuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter ukitafuta Mtaani Radio. Vile vile tujuze kile ambacho kinajiri maeneo yako kwa 0710606799.
Habari za Mtaani Radio.
Jinsia ya tatu inazidi kupitia hali ngumu, japokuwa sheria zipo za kuleta usawa wa kijinsia. Kukosa vyuo vya umma ambavyo vimetengenezwa kwa ajili yao na kukosa haki ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa kama vile Olimpiki ni baadhi ya changamoto ambazo jinsia hii inapitia. Na mwanahabari wetu Edwin Tumbo amefanya makala maalum kuelezea changamoto za huntha humu nchini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwanzo mimi nitasema mwanzo ilikuwa changamoto kwangu cause mahali penye nililelewa sijaona mtu mwingine kama mimi, nilikuwa mimi peke yangu. So as in ilikuwa shida najiuliza ni mimi peke yangu or nini.
Jina lake ni Tetra Ayiti, mzaliwa wa kaunti ya Vihiga. Tetra Ayiti alizaliwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka wa 1997. Tetra ni huntha, yaani binadamu aliye katika jinsia ya tatu. Nilifunga safari yangu hadi mji wa Eldoret kukutana naye Tetra ili atupe simulizi ya maisha yake ya panda shuka. Kulingana naye, maisha yake yamekuwa na changamoto si haba.
Si ubaguzi, si unyanyapaa, si dhulma, yaani matatizo chungu nzima.
Kuna time nilikuwa nimeenda bank kuwithdraw pesa and nikipeana ID ilichukuliwa ikapelekwa huko kwa main office, na I think wakaitana wafanyikazi wote kuja kuangalia hiyo ID. Baadaye akarudi kuniuliza, "Uko sure hii ID ni yako?" And I'm like, unaona sura iko hapo na yangu ni same person, so mbona mnaniuliza hivyo? So kupata hizi huduma za kiserikali imekuwa ngumu. Tena unaenda kutoa pesa kwa M-Pesa, mtu anakataa na kwa una impersonate mtu, uko like, huu ni mimi, shida ni nini?
Hazikukomea hapo.
Kuna wakati nilipata ajali na nikapelekwa kwenye hospitali, so kuna hizi kadi za NHIF, so mamangu alikuwa ameniweka kama mmoja wa beneficiary. So wakati jina yangu imeandikwa, so bado nimelazwa, daktari anakuja kuniuliza ati, "Uko sure ni jina yako ama unatumia tu jina sister yako ndio utibiwe?" And niko like, mi ni mgonjwa, daktari anakuja kuniuliza hizi maswali, niko like, hii nini?
Ukiukaji wa haki za binadamu ni suala amekumbana nalo mara si moja. Katika katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 sura ya 4 kifungu cha 27 ibara ya 5 imeweka bayana kuwa mtu hatambagua mtu mwingine kwa njia ya moja kwa moja au vinginevyo kwenye misingi yoyote ile, ikijumuisha asili, jinsia, ujauzito, hali ya mtu kindoa, hali ya afya, asili ya kikabila au jamii, rangi, umri, ulemavu, dini, imani, dhamira, utamaduni, mavazi, lugha au kuzaliwa. Lakini kwake Tetra, sheria hii haijatekelezwa.
I think timu yetu ilikuwa na umaarufu, so tulikuwa tushafunga bao ya kwanza, ndo akasema hapana, ni kama tunacheza na vijana jana. So mlinzi wa hiyo timu akasema hapana, itabidi tuchukue huyu tumpeleke kwa choo twende tumwangalie. So kunipeleka kwa choo, mwenyewe alinifanyia mfano, aliingia kwa choo na akatoa nguo zake hivi na akaniambia, "Nitaka unionyeshe hivi venye mimi nimetoa nguo." So ilikuwa nzito kwangu, but so ilinichukua like nirudi ni baada ya kuniangalia yakaanza kuteta, oh, sijui ni si msichana tena, sijui si mvulana, but wenye hiyo game wakasema itabidi tu acheze. So nirudi kucheza, but sasa haikuwa kwa akili cause nilikuwa bado mdogo, sikuwa najua hizo story, but baadaye nikaanza kuzifikiria, ndo zinaanza kuni affect.
Vilevile Tetra ni mchezaji wa kandanda na ananieleza yanayomsibu uwanjani.
Coach wangu amenyima game kabisa, and venye nimeeleza mara ya kwanza ni ile like anatafuta uhusiano kwa watu wengine, but anashangaa wewe ni mtoto wa kike ama wa kiume, so hakuna kitu unaweza msaidia, so hata na kwenye magame. Kitu kingine, mi nimefukuzwa team. Okay, mi nilizaliwa, mi nimelelewa kama mtoto msichana, but nikaanza kubalehe, nikakuja kugundua niko more than mtoto msichana. So siwezi, juu pia mimi niko na mahitaji yangu ya kimwili, so siwezi jieka tu nachumbia na watoto wa kiume na sina hizo hisia. So Mr. Picha, mi nachumbianga watoto wa kike, so niliofukuzwa kwa team juu nachumbianga watoto, niko na mtoto wa kike kwa nyumba and niko like
Je, yeye hufanya nini kukabiliana na unyanyapaa na ubaguzi kila kuchapo?
mwanzo hizi vitu zikianza hiyo kubaguliwa, like ilikuwa inanipatia hiyo stress, but at the moment vitu zimejirudia kila saa, zimerudia kila saa. Sometime unakuwa mgumu pia unakuwa strong, so like si kitu ya mara ya kwanza kutendeka, ni vitu zimetendeka kwa muda kwa muda, so like uishazoea. Alafu niko na organization yenye niko yenye inanisupport, so like nimelearn vitu mingi hapo zenye zinanisaidia sometimes, vitu zingine na si mtu.
Safari ya elimu ya Huntha Wingi kwa kawaida imekuwa na changamoto, ila Tetra amehitimu viwango mbalimbali vya elimu nchini, kitu ambacho anajivunia. Yeye ni mpishi na mhandisi.
Electrical engineering nimesoma, nimehitimu.
Ni kitu ambao watu hawajui. Afu mimi ni chef, najua kupika sana.
Fauka ya hayo, Tetra amewashauri Huntha kukuza talanta zao na kuzitumia kutafuta riziki.
Rate ya watoto wa jinsia ya tatu wenye wamesoma ni wachache sana. So wengine wame drop out of school juu ya kubaguliwa or vitu kama hizo. So unapata mtu ameacha shule but hana kitu ya kufanya. But the good thing ni watu wenye nimetangamana nao sana wenye ni jinsia tatu, wengi sana wanafanya vizuri kwa sports. So mi kitu naweza waambia ni ikiwa wewe ni mzuri kwa sports or kuna kitu, kuna talanta unaweza fanya kando na masomo. Juu sasa unapata tunasoma hivyo, umesoma umegraduate, but hizo makaratasi zako haziwezi kupatia kazi. Juu unapeleka hivi majina ziko hapo na wewe mwenyewe ni watu tofauti. So unapata mtu hawezi kuandika kazi. So kusoma, kama utapata hiyo chance ya kusoma, tusome tu, but ikikataa, ukiwa na talanta itumie, ipige tu.
Nilibahatika kufanya mahojiano kwa njia ya simu na mama yake Tetra. Mama Tetra ananieleza alivyohisi alipogundua amejifungua mtoto Huntha na malezi ya mtoto Tetra yamekuwaje.
Ehe.
Kuhusiana labda historia nzima ya wewe kama mzazi kujifungua mtoto Tetra ilikuwaje, na ulipogundua kwamba yupo katika jinsia ya tatu, labda hisia zako ni zipi, ama uliweza kuhisije mambo kama yale?
Mhm. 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 Nilipojifungua huyo mtoto, initially nilifikiria ni msichana, alafu nilijifungulia nyumbani, na huko nyumbani by that time, okay, wakati huo sikuwa na uwezo maybe wa kazi, baba yake hakuwa na uwezo wa kazi, so wakati huo tulikuwa tuna wakunga. Oh, huyu mkunga alinizalisha akagundua kuna kitu kimefura hapo juu kidogo. Sasa akasema ni uvimbe tu kidogo uko hapo, so tukaona maybe ni vile amesema hivyo uvimbe kidogo, so tukaendelea kuishi. Sasa tukaendelea kuishi, akaingia class 1, ndio huyo akaingia. Alipofika class, I think mimi nadhani class 4, 4 or 6, akakuwa mgonjwa, hata nasikia uchungu sana, nikampeleka hospitali. Nilipompeleka hospitali akagundua kumbe hizo pesa ziko juu na huku nini hiyo lingine imejificha ndani. I really collapsed. Nilishikwa na changamoto hospitalini. Ni daktari peke yake alinifanyia counseling, akaniambia ikubali tu kwa sababu sio wewe peke yako.
Imekuwa vigumu kwake Tetra kupata ajira kutokana na maumbile yake, anavyoeleza mama Tetra.
Umetaja mambo ya NYS, uliweza kufanyaje? Labda uliweza kufaulu katika hatua hiyo ambayo ulikuwa?
Sikufaulu kwa sababu tulitoka hapa ilikuwa kama a special case, eh? Sasa wakasema ati hiyo sio normal, yani angekuwa recruited, angekuwa recruited kwa vijana ama kwa hakuelewa. Nikakuwa referred mpaka Nairobi, nikaenda huko, wakaniambia yeye sio okay, sio mlemavu. Wakaniuliza ulemavu ni gani, nikajaribu kuwaeleza. But that time tulikuwa na hiyo nini alifanyiwa scan, tukawapa wakanini wakasema hiyo iko kando kidogo na ulemavu one, and then pili hawajawahi kurecruit kama yeye.
Hata hivyo, mama Tetra anaeleza ni lipi lifanywe ili usawa wa jinsia kuafikiwa nchini.
Unajua saizi right now wana usawa hiyo saizi wanapea wale wako the normal people and then walemavu. Just the way nilikuambia vile nilienda NYS, wakasema hii ingine ijakuwa pasa nini, haijafika parliament ndio ikuwe sawa na hizi zingine na normal na nini na ulemavu. Sasa nafikiria the government inatakana ijue kwamba hawa jinsia zingine wako, hawa hawa walemavu wako na hawa wazima wako, so that waweke wote pamoja. Alafu kama kumetokea kitu ama kazi ama nini, hata kama ni hiyo elimu, wawe tuseme kazi na kuna jina tofauti kama Tetra, waelezwe, alafu waelewe maybe kumetokea kitu fulani ndio akakuja na hii jina, and then wawekwe sawa, other than kusema unajua hao wanaogopa kwa sababu Wanaona jina, maybe you are given Michael, na sasa ni sauti yako tena na inakuuza.
Safari yangu haikukomea hapo, nilifululiza moja kwa moja hadi Ngong, kaunti ya Kajiado. Hapa nakutana naye Linda Kageha ambaye ni huntha. Linda ni mwanariadha wa mbio za mita 400 na kutokana na maumbile yake alikosa kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka wa 2024 jijini Paris licha ya yeye kufuzu. Mnamo tarehe 1 Novemba mwaka wa 2018, shirikisho la riadha duniani lilitekeleza kanuni ya kupunguzwa kwa viwango vya homoni ya testosterone kwenye huntha hadi viwango hitajika. Kanuni hii ilimfanya akakosa kushiriki mashindano ya Olimpiki, jambo ambalo limemfisha moyo.
Okay, mimi nilikuwa nimequalify Olympics, nilikuwa kwa bracket ya qualification bracket, kwa nimequalify kwenda Olympics. So na nilikuwa nakimbia 400 meters. So it reached a point, sasa coach, kuna one of the coach akafika pahali wale ma coach wa kusimamia games za Olympics. So akaniambia asubuhi, nimeenda asubuhi, sasa mimi niko ready na nafaa nifike pale Nyayo Stadium nianze kutrain, ku warm up for the start. Nikaambiwa ufai kimbia, unajua ufai kimbia nini 400 meters, ufai kukimbia 200 meters, 200 meters to kwenda chini, 200 na 100 meters. So me was like, nilikuwa nimeshangaa, and of which sijawahi pimwa niambiwa ati mimi niko na high testosterone, sijawahi pimwa anyway, naona. So unajua huwezi ambia mtu hata rules za World Athletics nasema lazima upimwe ndio uambiwe ufai kimbia hizo mbio, naona. So mimi sijawahi pimwa popote. So nikaambiwa nafaa nikimbie 200 ama 100. Fail to that I'll not compete. Or even kama nikicompete sita qualify kwenda popote.
Linda anaeleza namna mwanariadha aliyeibuka nambari ya 3 alifuzu kuelekea Olimpiki na yeye kukosa licha ya kuibuka nambari ya 2.
Nikiwa home nikaangalia kwa TV, nikapata number 4 wangu amechukuliwa, mimi number 3 sikuchukuliwa. So number 4 amechukuliwa, wamechukua 1 2, walikuwa wachukua 1 2, wakachukua number 4, mimi sikuchukuliwa, wakachukua number 4, akakuja number 3, akaenda kimbia kama relay mate. Unaona? So hiyo kitu ilikuwa mbaya sana, by the way, iliniuma sana. Of which wajua wale walikuwa wanataka mimi nikimbie nifungiwe nje, ndio waseme mbona hukukimbia, huku qualify, huku make time, unaona? Wapate ni ya kusema. So brother nikakimbia, but ilikuwa ina bracket. So mbona wakachukua number 3 wakaniacha mimi number 2. Hiyo kitu ilikuwa so ilinihit vibaya sana.
Jinsia ya tatu umejikuta katika njia panda kuhusu vyoo vya umma. Mara nyingi wao hushindwa ni choo kipi wajisaidie nacho wanapokuwa katika sehemu za umma. Kwenye katiba sura ya 4 kifungu cha 27 ibara ya kwanza kinaeleza kuwa kila mtu ni sawa mbele ya sheria na ana haki ya kulindwa na kupata manufaa sawa ya sheria, ila anachokishuhudia Linda ni ukiukaji wa sheria.
Mimi huenda direct kwa vyoo vya wanaume sababu muonekano wangu ni wanaume, unaona? Siwezi enda kwa vyoo vya wanawake. Unajua kitambo uanze kujieleza kwanza, mimi ni mwanamke, unajua utakuwa umeshaumia vile. Na siku nilienda pale Nakuru, nikaenda kwa vyoo vya wanawake sababu mimi najua mimi ni mwanamke, naenda kwa vyoo vya wanawake. Wanawake wakapiga nduru, wewe sijui mwanaume ingia kwa vyoo zetu utakuja kuchungulia sisi vitu hizo. So ilikuwa vigumu sana mimi kuelewa ni mbona wanapiga kelele ili hali mimi ni mwanamke na huwezi pewa ile wakati wa kujieleza wewe ni mtu aina gani. So ikakuwa vigumu sana. So mimi siku hizi lazima niende kwa vyoo vya wanaume sababu na kama nataka kwenda pale kama maybe kama kwa latrines lazima niende anipange laini pale ningojee, lazima wanaume kama nilivyokojoa hapa nje sitaenda kule, nitangoja mpaka mlango niingie pale, najua niko safe, nifunge mlango, hata kama nikusaidia kule nisaidie kule, so mtu asijue mimi ni nani. Lakini pale ninapojulikana mimi huenda kwa vyoo vya wanawake.
Je, Linda anasema nini kuhusu usawa wa jinsia?
Mostly tunapotafuta kazi unapata watu, unapata mwanaume, unasikia imeandikwa male ama female. Unapata pale mwanamke ameandikwa pale. Ukienda pale unakwambia where are you categorized, female ama male? Unaona, inakuwa vigumu wewe kujiexplain pale, sababu unajua mtu anayeumba hizi sheria na katiba huwezi jua mtoto wa mta ama umdiscriminate ukisema huyu hafai kuwa hapa hivi. Unajua huwezi jua kesho yake itakuwa ni ama utazaa mtoto mgani, sababu hakuna mtu analeteanga barua na kuambia wewe utazaliwa mtoto msichana ama kijana. Hapana, kila mtu ni sawa na ni sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Tunafaa tutunzwe sawa. Wazazi wenye wamezaa watoto hunta Nataka niwaambie hivi, usiwahi pangia mtoto huntha ambapo anafaa kukaa ama anafaa kukua. Mtoto huntha wacha akue mwenyewe, anapofika mkubwa hapo ndipo atakapojua nataka nikuwe mtu fulani, nataka nikuwe mwana huku kwa wanaume, nataka nikuwe kwa wanawake. Unaona, huwezi mpangia until pale mpaka akuwe mkubwa umwambie ni sawa. Yeye mwenyewe ako na ile amri ya kujitungia, nataka nikuwe wapi. So usiwahi ona mtoto huntha ni kama mlemavu ama ni kama amerogwa ama ni laana katika jamii. Hapana, hiyo ndio sawa na watoto wengine. Na yule huntha ambaye yuko pale amejificha hataki kuonekana, asiwahi kosa kuonekana ama asiwahi fanya kosa kufanya kitu na ile bidii akisema ati oh, mimi ni kama nimelaaniwa ama mimi sijui ni kama ni mzigo kwa wazazi wangu ama kwa nini. Hapana, tuko hapa wengi, tuko hapa nje ya huntha wengi.
Akifanya mahojiano na mojawapo ya kituo cha runinga nchini, Daktari Paul Koigi ambaye ni mtaalamu wa afya ya uzazi anaeleza kuhusu jinsia ya tatu na haja ya kutofanya upasuaji kwa mtoto huntha.
Mtu anayeitwa huntha ni mtu ambaye ako na tofauti zinazofanya sehemu za uzazi kutotambulika rasmi kama sehemu za kiume au sehemu za kike. Ni afadhali kusubiri kwa sababu kuna pia utaratibu wa matibabu, yani kwa Kiingereza the principles of management. So kuna kanuni za utaratibu za kushughulikia hawa watoto huntha, na katika hizo utaratibu, kitu cha kwanza cha kukumbuka ni kwamba mtoto mmoja sio mtoto mwingine na sio mtoto mwingine. Kwa hivyo kila mtoto huntha itabidi atengenezewe utaratibu wa matibabu yake kibinafsi.
Kutokana na masaibu haya yote huntha hupitia, mashirika mbalimbali yameanzishwa kuhakikisha kuwa haki za jinsia ya tatu zimezingatiwa ili kuleta usawa wa jinsia nchini. Frank Robert Kibagendi ambaye ni huntha ni mwanzilishi wa shirika la Intersex Kenya Education and Advocacy.
Kwa muda mrefu as an intersex person, kiongozi wa wanauntha Kenya, kwa muda mrefu tunakuwa tunafikia wanauntha wakiwa wakubwa, na kwa hiyo wakati unapata wamepitia maneno mingi kwa maisha, mpaka kitu ya kwanza hawachielewi, kitu ya pili hawachipendi, kitu ya tatu society pia iwapendi, jamii, kitu ya nne labda alifukuzwa kutoka kwao, haezi chielezea kwa usawa yeye ni nani. Na kwa sababu ya hivi ndio maana nikasema kama kiongozi, kama binadamu, kama as an intersex person, nianzishe shirika la watoto wanauntha. Na leo hii kila kenye mimi nasaomba watu wajue kuna mtoto wanaitwa mwanauntha ama intersex. Kile kenye huyu mtoto anahitaji kwa society ni kupendwa na kupatiwa services kama yule mwananchi wa Kenya wa kawaida. Hakuna kitu yenye hilo mtoto anataka special. Kile kenye anataka ni atambulike, apewe services, apendwe na kila mtu amchukulie kama ule mtoto wa kawaida. Isiwe mtu akimuona anaangalia ni nini ako nayo katikati ya miguu.
Ingawa sheria ya watoto ya mwaka wa 2022 inayoangazia haki za mtoto huntha ilitungwa, sheria hii bado haijatekelezwa. Kulingana na ripoti ya shirika la Amka Africa Justice Initiative iliyotolewa mwaka wa 2023, haki za huntha hazijatekelezwa ipasavyo na ipo haja ya kutungwa kwa sera na sheria ambazo zitalinda haki za jinsia ya tatu. Vilevile, jamii kuhamasishwa na kuelimishwa kuhusu jinsia ya tatu itakuwa njia mojawapo ya kuleta ufahamu, hivyo basi kulinda na kutekeleza haki za jinsia ya tatu. Huku washikadau mbalimbali wakizidi kutia juhudi kuhakikisha usawa wa jinsia umeafikiwa nchini, ni bora jinsia yoyote ile isije ikabaguliwa moja kwa moja au kwenye misingi yoyote ile. Nikiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Edwin Tumbo.
Na ndizo habari za Mtaani Radio, mpenzi msikilizaji. Jina langu ni Ivan Sisoe.
Habari kwa utendeti zimeletwa kwako kwa hisani ya Mtaani Radio.
Je, wajua wewe kama msikilizaji wa Mtaani Radio umepewa fursa ya kutoa malalamishi yako ikiwa hujapendezwa au kufurahishwa na matangazo yetu? Waweza fanya vile kupitia kwa barua pepe info@mtaaniradio.or.ke au kutuandikia ujumbe mfupi kupitia kwa nambari 0710606763. Kumbuka, hisia zako zitakuwa za